Kipengele kinachofuata nazungumzia kanuni 7 za kushughulika na mtu atakayefanikisha au kukwamisha ndoto za maisha yako. Kanuni 7 za kushughulika na mtu atakayefanikisha au atakayekwamisha ndoto za maisha yako. Huyu mtu ni wa muhimu sana kumshughulikia, kwa sababu huyu mtu ndiye amebeba funguo za kukufanya ufanikiwe au kukufanya usifanikiwe. Jifunze namna ya kumshughulikia huyu mtu ili ndoto zako ziweze kufanikiwa, na ukishindwa kumshughulikia ndoto zako hazitafanikiwa. Ziko kanuni 7. Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Mithali 23:7, maandiko yanasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Namba 1, mtu wa kwanza ambaye ni lazima umjue ni mimi mwenyewe. Mtu ambaye atafanikisha au kukwamisha ndoto zako ni nani? Ni mimi hapa, ni wewe. Na kanuni ya kwanza inasema mtu wa kwanza ambaye lazima umjue ni mimi mwenyewe. Na hapa nazungumzia kuhusu kujitambua. Kijana, kujitambua. Na katika kujitambua nimeandika mimi ni nani? Ukijibu swali hili litakupelekea kujua mambo manne yafuatayo. Kanuni ya kwanza ya kushughulikia mtu atakayefanikisha au asiyefanikisha ndoto yako. Mtu wa kwanza ambaye ni lazima umshughulikie ni mimi mwenyewe. Na hapa nazungumzia kujitambua. Na nimesema mimi ni nani? Hilo ndio swali nataka ujiulize. Who am I? Mimi ni nani? Ukijibu swali hili litakupelekea kujua mambo manne yafuatayo. Kwanza, ninapaswa kufanya nini? Mimi ni nani? Ninapaswa kufanya nini? Lakini lazima ujibu hilo swali. Mimi ni nani? Ukishindwa kujibu hilo swali, huwezi kujibu haya maswali manne chini. We ni nani? Unajitambua? Unajitambua we ni nani? Na ninaposema mimi ni nani, siulizi jina. Mimi ni nani? Mimi ni Peter Mitimingi. Siulizi jina. Nauliza zaidi ya jina. Nakutana wakati mwingine mnaenda kwenye interview, moja ya kitu mnashindwa kwenye interview. Kwenye interview anakupa swali la mtego kama hilo, anakuambia tuambie we ni nani? Alafu nasema okay, asante sana ndugu Wasaili. Mimi kwa kweli naitwa Peter Mitimingi. Wanakusikiliza na uko kimya. Wewe unafikiri umemaliza. Kutaja Peter Mitimingi, huyo sio wewe. Ni utambulisho tu, lakini sio mtu mwenyewe. Kwa lazima ujue mimi ni nani, ujitambue nafasi yako. Umebeba nini? Una hazina gani? Kuna vitu gani ambavyo Mungu amekuamini unavyo katika maisha? Wewe ni nani? Hapa lazima ujitambue. Wako watu hawajajitambua. Anajidharau, anajiona hafai. Unaweza kufanya hivi? Mimi siwezi. Unaweza kuimbisha? Hata kanisani naonaga. Hebu mama fulani tupe pembe. Mimi siwezi, mimi siwezi. Una mdomo. Wewe hata kuimbisha. Sasa bubu atasemaje? Jamani, nani ambaye tunataka vijana 10 ambao kuna kitu nataka wafanye? Vijana 10 waje hapa mbele. Unaona, mimi siwezi. Hata hujui ni nini. Hata hujui ni nini umeitiwa, tayari umeshasema mimi siwezi. Maana yake hujitambui. Hujitambui. Kwa lazima ujue kwamba wewe ni nani. Ukiweza kujua wewe ni nani, utajibu haya maswali. Mimi ni nani? Napaswa kufanya nini? Ukishajitambua na kuona kwamba you are somebody, Mungu amekuamini, hujafa. Kuna watoto Mungu hakuwaamini, walifia kwenye matumbo ya wazazi wao.
Hawakutoka hata nje, hata mwanga hawakuuona. Waliingia kwenye mimba wakakaa miezi 3, wengine wakakaa miezi 6, wengine mpaka miezi 9, ili anakaribia kutoka tu miscarriage. Ila amezaliwa tu kaona siku moja akafa, hakuona hata wiki. Kuna mwingine alikufa baada ya wiki, kuna mwingine baada ya mwaka, kuna mwingine baada ya miaka 3. Lakini wewe hujafa, bado upo. Maana kama Mungu akakuamini, kuna kitu Mungu amekiona kiko ndani mwako, unaweza ukakifanya katika dunia hii, ukaongeza mchango katika dunia hii. Usikae tu hivi hivi. Wewe ungesema, mwingine aliniambia wewe ni kama gogo. Gogo lenyewe lina kazi. Yaani gogo lenyewe lina kusudi. Gogo liko hapa duniani kwa ajili ya kukamilisha jambo fulani. Ule mti una kazi. Tunavuta hewa ya oksijeni inatoka kwenye matawi ya miti haya. Mti tayari wenyewe una kazi. Sasa wewe utakuwaje chini ya kiwango cha mti kama mti tayari una kazi, unaleta mchango katika dunia hii? Gogo lina kazi, inaleta mchango katika dunia hii. Watu wanapata kuni, watu wanapata mbao, watu wanajenga manyumba, watu wanaishi kwa ndani ya shelter ambayo ni miti. Miti inatoa mchango wake katika dunia. Wewe mchango wako ni nini? Unaishi ili ule au unakula ili uishi? Eti unaishi ili ule au unakula ili uishi? Unatakiwa ule ili uishi, lakini usiishi ili ule. Kwa hiyo unajiuliza swala la kwanza, napaswa kufanya nini? Na jambo la pili, napaswa kufanya wapi? Kwa hiyo ukishajitambua, kitu kikubwa unachokitafuta, nini ambacho Mungu anataka nifanye katika maisha yangu? Alafu kishakitambua ni hiki, unakikamatia kile, alafu unasema wapi sasa? Kwa sababu kile kitu kile kile kizuri ukikifanya mahali pasipo sahihi umeharibu. Hata kama ni kitu kizuri, kitu sahihi kikifanywa mahali pasipo sahihi umeharibu. Lakini kuna cha tatu, wakati. Kwa hiyo jambo linaweza likawa sahihi, mahali panaweza pakawa sahihi, lakini je, ni wakati sahihi? Jambo sahihi linaweza likafanyika mahali sahihi, lakini likifanyika katika wakati usio sahihi unaharibu. Mimi niko nafundisha hapa, naongea na ninyi, siwezi kukurupuka tu nikaweka mic hapa kwa sababu nimeshikwa. Mara mnaniona huyo nimeweka mic chini, hata siongei na mtu huyo, nimeshatoka kule nje, namuuliza mlinzi, nani wani ni wapi, wani ni wapi? Alafu nyinyi mmebaki tu hapa mna sasa mtumishi yuko wapi tena? Mtumishi kachanganyikiwa, kwani kuna nini mtumishi? Mtachanganyikiwa wote hapa. Kwa nini? Kwa sababu ninajaribu kufanya jambo sahihi, naenda kulifanyia kwenye mahali sahihi, lakini muda hapo kilichogomba ni wakati. Jambo ni sahihi, mahali ni sahihi, wakati ndio sio sahihi. Kwa hiyo unapotaka kutimiza ndoto zako, you have to be very careful. Kwa hivi vitu vidogo, lazima liwe jambo sahihi, lifanyike katika mahali sahihi, lifanyike katika wakati sahihi. Ndio ndoto zitaenda. Hiyo ndio reli ya ndoto. Utafika kule unakopaswa kwenda. Na jambo la nne, linapaswa kufanywa na nani? Napaswa kufanya na nani? Nani ambaye atakuwa involved katika hiyo ndoto yako, katika hayo maono yako? Sio kila mtu akumuhusisha. Sio kila mtu akumwambia ndoto zako. Kuna watu wanaitwa dream killers, vision killers, wauaji wa maono. You don't share your vision to vision killers. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho anatakiwa Mungu akusaidie, Mungu anatakiwa apeue macho yako uweze kuidentify watu ambao wana nia ya dhati ya kukusaidia na watu ambao wana nia ya dhati ya kukuangamiza. Kuna watu wanaitwa kina Herode. Kazi ya Herode ni kuua maono. Maono ya Yesu. Yesu alipozaliwa, mamajusi wakaenda kwa Herode wakamwambia, Bwana amezaliwa. Hey, walikwenda wana furaha. Jamani, hey, Yaani ya maandiko yaliyotabiriwa toka kina nani yametimia, kina Isaya. Leo jamani tunashuhudia mfalme wa Wayahudi Yesu Kristo Mwokozi amezaliwa. Wanashare with a good heart, lakini kwa watu wasio sahihi. Ilikuwa ni habari sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi, watu wasio sahihi. Herode akasema, okay. Basi kama ni hivyo, naomba basi na nyie nendeni mkajue ni wapi hapo exactly, mpate ramani na address kila kitu, mniletee na mimi niende nikamsujudie. Unaona huo unafiki? Anakuonyesha kwamba amevutiwa na maono yako, amevutiwa na ndoto yako, anataka akuunge mkono, lakini kumbe ndani anasema nitampiga kiki moja, hey, hata inuka. Nitampiga kombola moja na vimaono maono vyake, huyu atalala flat. Wrong people, vision killers. So usishirikishe tu ili mradi una vision, una ndoto. Kuna mahali ukifika, keep quiet. Hebu niambie ndoto zako unakusudia nini? Sema nipo tu nasubiri wakati wa Bwana utakapofika atanipa direction. Full stop. Usijaribu kumwaga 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 to the wrong people. Na kuna wengine watu hawanaga maono. Kwa hiyo ukileta maono yako ndio umempa. Ana copy na kupaste. Tena sio copy, unajua wale wanaojua kompyuta, ukikopi afu ukapaste, ile ulio copy bado inabaki. Si unajua hivyo? Wale wanaojua kompyuta, ile copy and paste, ukikopi maana yake ni kwamba ile ulio copy itabaki na ile ulio paste itakuwa tena vile vile kama ile copy. Sasa afadhali hiyo, kuna kitu kwenye kompyuta kinaitwa cut and paste. Wale wenye kompyuta wanaelewa hizo. Ukicut inapoteza hiyo original, ina hold ile ulio cut mpaka pale utakapo ipaste tu, na usipoipaste huku itapotea na huku itapotea. Sasa wako watu ambao ni vision cuts. Anakuja anakati ile vision yako, alafu anaenda anapaste kwake. Pop! Wewe umebaki na zero. Kesho unashangaa yule uliyemshirikisha maono yako akawa anakutia mwana kwambia sasa inabidi tuyaandike vizuri, inabidi tuyamodify na nini na nini na nini. Unakuta yeye ndo kashaanzisha hiyo business. Sasa rafiki yangu, mbona umeanzisha maono yako? Maono yako uliyatoa wapi? Kama ilikuwa ni ya kwako, mbona hujaanzisha? Usiniingilie bwana, alafu naomba kuanzia leo tusijuane. Na kwa maadui. Vision killers. Yuko mama mmoja, sio mama, wachungaji walikuwa wanasoma chuoni. Sasa kule chuoni mazingira ni magumu ya chuo. Mama huyu yuko Dar es Salaam anamtumia mume wake vocha kule chuoni. Maanake baba ndio anasoma, mama mchungaji yuko huku Dar es Salaam anamtumia mume wake kule chuoni vocha kwenye za simu. Wakati hakuna mambo ya kurushiana, inabidi unamsomea anaandika namba za kadi. Sasa mama akapokea simu, nani mchungaji akapokea simu. Mama anasemaje? Bwana anakurushia vocha, una kalamu hapo? Akasema kalamu, kalamu, ngoja ngoja. Mama huyu alikuwa, huyu mchungaji alikuwa yuko bwenini na mchungaji mwenzake. Huyo mchungaji mwenzake kalala kwenye kitanda kajilaza na simu yake. Alafu anamsikia mwenzake anasema, ngoja ngoja nitafute kalamu. Aise, nani pastor, una kalamu hapa, hebu nisaidie kalamu. Akatoa kalamu akampa. Kwa hiyo mama yule baba mchungaji anaenda kwenye karatasi. Ehe, sasa sema niko tayari. Sasa ni 56, ehe, 56 anaandika. 72, ehe, 72, alafu 73, ehe, 73, ehe, alafu 64, ehe, 64, okay, alafu 20 5 2 8. 20 5 2 8. Asante sana mke wangu, yani Mungu akubariki sana kwa kunipenda. Sasa hii ngoja nitaingiza muda si mrefu na kushukuru sana. Akakata simu. Wakati yule mchungaji anarudia zile namba kutoka kwa mke wake, yule mchungaji aliyejilaza kitandani pale alikuwa haongei, ila aliposikia tu kwamba kuna vocha inatakiwa kutumwa, wakati yule mwenzake anatafuta peni, yeye akaenda kwenye simu yake akabonyeza nyota 104 nyota, alafu akawa anasikilizia. Kwa hiyo yule mama anaposema ehe, yule mchungaji anasema 56, Yule mmoja anaandika kwenye daftari, huyu mwingine anaandika kwenye simu. Ehe, 72, 73. Sasa huyu mwingine ameshamaliza anasema aha, sasa nitaingiza. Huyu mwingine anamalizia na leli. Pap, alafu okay. Mzigo wote unahamia huko. Kwa hiyo yule mtumishi kabaki na zile namba vocha kwenye karatasi. Alafu mwenzake ana vocha kwenye simu. Lakini kwa ni vocha za huyo. Kwa hiyo baadaye sasa katulia mwenyewe, anaingiza sasa vocha za mpenzi wake. Kila akiingiza zinamwambia zimetumika. Kila akiingiza anamwambia hii namba imetumika. Wakahangaika sana, akamwambia mke wake, mbona hizi namba umenitumia zimetumika? Akasema hapana, nimekuangua mwenyewe. Labda ulikosea, hebu rudia tena. Akamtajia tena. Akabonyeza, akabonyeza, kuingiza, hamna, zimetumika. Wakahangaika sana, mwisho akawapigia kwenye mtandao kule. Bwana, hii simu vocha tumenunua, mbona kama ina tatizo, kila tukiingiza zinasema imetumika wakati haijatumika. Wale kwenye mtandao wakaangalia wakasema, hii mbona ishatumika? Ah, hamna. Akasema imetumika kwenye namba ipi? Kwenye namba hii. Wakamtajia namba mpaka na muda iliyoingia, kwamba hii vocha ilitumika jana muda fulani, ina moja namba hizi na hizi. Wakaichukua ile namba, hebu jaribu kuipiga. Akampigia yule mume wake, mume wangu, hebu jaribu kuipiga hii namba, unasema ile hela niliyokutumia jana imeingia kwenye namba hii. Ah, okay, hebu ngoja nijaribu kuipiga. Anapiga ile namba, tililili, inaitia kwa jirani hapo. Kumbe mzigo mzima umehamia hapa hapa hapa. Vision killers, vision robbers. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia jambo lile la nne, nani unamshirikisha? Very important. Hata swala la kuoa, sio kila mchumba ukipata tu, shoga nikwambie, shoga nikwambie, yani nakwambia nimempata kijana huyo handsome, alafu kijana mzuri. Shoga yako mwenyewe hajaolewa, anatafuta kuolewa, wewe unaenda unamlingishia kabisa pale, eti hata afurahi, eti ila umemchunguza, lakini maana sio unafurahia tu handsome. Ndoa ni ngumu wewe shoga, usiingie kichwa kichwa, mimi nakushauri. Kumbe kashammezea mate hapo. Kesho na kesho kutwa unakuta anamzunguka. Shemeji, yani nimeona tu, msema kweli mpenzi wa Mungu, kama utanichukia unichukie, lakini nimeona nikwambie ukweli kuhusu rafiki yangu, maana mimi namjua in and out. Anaenda anakupakia upupu huko. Kesho na kesho kutwa unashangaa mara message hutumiwi, mara kuitwa vikao uitwi, mara hakuna mawasiliano, kila ukimpigia yuko busy. Unasikia wanatangaza kunduchi huko. Wiki ijayo uchumba unatangazwa wa Handsome na rafiki yako. Kwa hata marafiki zako nani unayemshirikisha? Nani unayemshirikisha? Vijana, yule yule mchumba wako unamshirikisha rafiki yako, unaondoka sijui unaenda wapi, ukirudi safari unakuta jamaa kashajiunganishia, kashachumbia. Nani unayemshirikisha? Ile kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, tunazungumzia kanuni za kushughulikia mtu atakayefanikisha au kukwamisha ndoto yako. Kanuni ya pili, mtu wa kwanza ambaye ni lazima nichukuliane naye ni mimi mwenyewe. Mtu wa kwanza ambaye ni lazima nichukuliane naye ni mimi mwenyewe. Na hapa nazungumzia kujikubali. Kwa sio swala la kujitambua tu. Kujitambua unaweza ukafanikiwa kama nilivyosema. Ujitambue nafasi yako. Umebeba nini? Una hazina gani? Kuna vitu gani ambavyo Mungu amekuamini unavyo katika maisha? Wewe ni nani? Unajitambua? Unajitambua wewe ni nani? Lakini jambo la pili, kujikubali. Ndoto yako ili itimie haianzi na yule. Ndoto yako haianzi na babako, haianzi na mama, haianzi na mchungaji, haianzi na rafiki. Inaanza na wewe mwenyewe. Unajikubali? Wewe unajionaje? Hata ukijiangalia kwenye kioo unajiona kama nani? Unajiona kama panzi? Kwa sababu reflection inasema wewe ukijiona kama panzi utajitafsiri kwamba hata watu wote wanaokuona wanakuona pia kama panzi.
Wale Waisraeli walipoenda kufanya upelelezi kule, wanaleta ripoti kwa Musa, wanasema tulipofika pale, tulipoiona ile mijitu, tulijiona kama panzi. Alafu wanasema hata wao ndivyo walivyotuona. Nani aliyewaambia? Nani aliyewaambia sisi tunaona kama panzi? Ilikuwa ni reflection yao. Hawakujikubali. Usipojikubali utawaona hata watu wengine pia hawakukubali. Kwa hiyo lazima ujikubali, na katika kujikubali jiulize maswali haya: kwa nini upo duniani? Nini thamani yangu? Wewe una thamani gani? Ni mtu ambaye unajiona kwamba una kitu unachoweza kuongeza katika kanisa, katika huduma, katika maisha. Na jambo lingine la kujiuliza, nimebeba nini? Package ya maisha yangu imebeba nini? Imebeba hazina gani? Kujikubali vile ulivyo hata kama unayo baadhi ya mapungufu. Watu wengi sana kinachowafanya washindwe kujikubali ni yale mapungufu. Anaangalia weaknesses alafu analoa. Usiangalie mapungufu. Kanuni ya uongozi inasema hivi, katika mapungufu 99, 99 weaknesses and one strength, angalia ile one strength, not 99 weaknesses. Watu wengi huwa wanaangalia yale mapungufu yao, wanasahau pamoja na mapungufu walionayo yako maeneo ya nguvu walionayo, ziko strength walizonazo, uko uwezo walionao, kuna mahali wanao uwezo. Hawaangalii ule uwezo mdogo walionao, wanaangalia yale mapungufu makubwa walionayo. Sasa kanuni ya uongozi inasema una uwezo mkubwa wa kuichukua ile 1% ya strength ikakuongezea na ya pili na ya tatu na ya nne ikakupa 99. Ukapindua ile strength ikaenda 99, weakness ikaja moja chini. Lakini una uwezo wa kutumia ile ile 1% ya strength au maeneo ya nguvu. Kwa hiyo usijidharau na kujiona kwamba wewe hufai. Mtu wa kwanza kujikubali ni wewe. Wewe ukijiona mbaya, kila mtu utamuona kwamba anakuona mbaya. Na wewe ukijiona mzuri, kila mtu utamuona kwamba anakuona wewe mzuri. Wewe ukijiona ufai, kila mtu utamuona kwamba anakuona ufai. Na wewe ukijiona unafaa, kila mtu utamuona anakuona kwamba unafaa. Kila kitu kinaanza na wewe. Jikubali. Jikubali vile ulivyo.